Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tuendelea na darasa alolitukua Hatimul Asami kwa mwalimu wake, yale madarasa manane. Tumeeleza la kwanza, tukaeleza la pili, akaulizwa haya ni faida gani ya tatu ulioipata? Asema inni nadhartu ila hadha alkhalq, mimi nimewatizama sana wanadamu. Yani amesoma kupitia wanadamu walivyo. Wanadamu umewasoma vipi? Asema faraaitu kullu man ma'ahu shay'un lahu qima wa miqdar rafa'ahu wa hafidhahu, yoyote atakayekuwa na kitu chenye thamani, kitu ambacho kwamba kina uzito, hukitafutia sehemu nzuri akakihifadhi, hukitafutia sehemu nzuri akakiweka, kusudi asikikose kitu kama kile. Lakini nikaona kwamba weka popote, mwisho wa kwisha hakitokuwa ni chako, ila sehemu moja tu ukiweka ni hakika kitabaki kuwa ni chako. Sababu sema nilipopitia neno la Mwenyezi Mungu, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, chochote maadamu hujakiweka kwa Mwenyezi Mungu ni chenye kutoweka, ni chenye kumalizika, lakini chochote utakachokukiweka kwa Mwenyezi Mungu baqin, kitabakia na kitakufaa wewe peke yako. Leo ni wangapi walikuwa nazo walokuwa nazo, ikiwa ni majumba, ikiwa ni mali tofauti tofauti, hawakuwahi kujifanyia, hawakuwahi kujiwekea akiba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watamani kule makaburini wangepewa nafasi angalau mmoja tu amuote, amwambie mwanangu, hebu mfukulie na mimi japokuwa kisima, kama huwezi kujenga msikiti. Maana ameona zile alizoziweka kwa benki tofauti tofauti zimebakia kurithiwa, na yeye hakujiwekea kwenye benki ambayo kwamba haimaliziki, nao ni benki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewekea mawarithi, hakujiwekea yeye. Kwa hiyo asema mimi nikaona kwamba chochote mimi nikitaka kiwe ni changu kinifae mimi ni kukiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote ambacho kwamba hujakipeleka kwa Mwenyezi Mungu usikihisabu hicho ni chako, hata kama kimesajiliwa kwa jina lako bado hakijawa chako, lakini kile ukipelekacho kwa Mwenyezi Mungu hakuna weza kukitukua, hakuna weza kukupokonya, hakuna weza kukudanganya, hakuna weza kukughushi. Lakini waweza kuweka mahala popote, mara ukasikia benki imefilisika, mara ukasikia kadi yako imepotea jamaa, au umetia kadi kwenye kununua kitu, jamaa wakairamba kadi yako yote, kawa sijui ulie na nani. Lakini ukikiweka mahala patakiwapo, nani kumwekea Allah, ma indakum yanfad, chochote ambacho kwamba bado mnacho nyinyi kitamalizika, lakini wama indallahi baqin, na chochote utakachokukiweka ukajiwekea kwa Mwenyezi Mungu kitabakia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituuliza katika Qur'ani, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Subhanallah, angalia khitabi ilahi, nani anayezungumza maneno kama haya? Allah, ambaye yeye ametuambia ya ayyuhalladhina amanu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, nyinyi mwamuhitajia, hamuna budi na Mola wenu, mwamuhitajia kwa kila pande. Antumul fuqara, hakika nyinyi, usijione kwamba wewe una mali ukaona umetajirika. Labda umetajirika kwa binadamu mwendani wako asokuwa nayo yale mali, lakini kwa Mwenyezi Mungu haifiki ikawa wewe utakuwa umetajirika. Na ndio kaona katika khitabi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuelezea hakika wewe ujionaona pesa, asema innal insana la yatgha an raahu staghna. Hakusema anistaghna, an raahu, akijiona amekuwa tajiri. Hakusema amekuwa tajiri, sababu Mwenyezi Mungu hajui kama wewe ni tajiri, sababu utajiri wako ukilingamanishwa na yeye si utajiri. Asli alokupa utajiri ni nani? Ni yeye Allah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema arraahu, anapojiona kuwa yeye amekuwa tajiri, lakini hakika hajawa tajiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yula utajiri wake, yula kuwa yeye ni ghani, amejikwasia, hataki kitu kwetu sisi, hataki ibada yangu, hataki toa yangu, hataki mazuri yangu. Zote haya ni yote haya ni yafanyao na yafanya kwamba ni manufaa yangu mimi, si manufaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau wanadamu wote watakuwa hawamwasi tena Mwenyezi Mungu, wamtii, hawamzidishii katika ufalme wake kitu chochote. Na lau wanadamu wote wakaata ibada, hawampunguzii katika ufalme wake kitu chochote, kwa sababu yeye hahitaji kitu na sisi tuhitajia kila kitu kwake yeye. Kwa hiyo yeye atuambia man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, jamanini, ni nani yule ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ile hahitaji kukopeshwa. Wajikopesha wewe kwa Mwenyezi Mungu, wajikopeshea wewe kwa Mwenyezi Mungu. Ukimpa Mwenyezi Mungu umejipa wewe, umejiwekea. Kisha yeye subhanallah, angalia, angalia qardhi yake, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Mwenyezi Mungu interest yake haina percentage, ni kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huongezewa 700 moja kwa 700 ila adhafin kathira. Wengine huongezewa kwa namna ambayo kwamba hata hisabu huwezi kuitaja wewe. Yataka ufahamu wakati tajiri ule wewe umuonao ni tajiri, tena tajiri mwenyewe ambaye kwamba kilma chake akikisema huwa ni kweli. Maana wengi hukwambia tusijali bwana, nitakupamba kisawa sawa, ukenda kupa 3,000 hizo za kupamba hizo. Lakini tajiri wa kisawa sawa akikwambia atakupamba, pengine akwambia haya, shika open check hicho, tia utakacho, jaza sufuri uzitakazo wewe. Sasa ikiwa akwambiao ni ambaye kwamba kwake yeye kuna mulkan adhima, ufalme mkubwa, akwambia nitakupa adhaafan kathira, ni kiasi gani? Na yeye ni yule alosema mainda, alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha atauna, hizi zipawa zetu, famnun au amsik bighairi hisab, jikisie wewe. Ama kwetu hakuna hisabu katika kutoa, wewe ndo wajikisia, lakini yeye akitoa hutoa bighairi hisab, sababu anayehesabu ni yule anaogopa zitapungua. Siku zote yule aekao hisabu ni kuwa ataka kujua zimebakia ngapi. Sasa Mwenyezi Mungu kwake hakuna kumalizika, kwa hiyo hakuna hisabu katika kutoa kwake. Mwingine yoyote hawezi, haijatokea mtu kukwambia wewe tukua utakacho, wala usiniambie hisabu umetukua ngapi wala ngapi. Ayua labda wataka bwana hela niangalie angalia kwenye kuanzia 100 mpaka 1000, kwambia hizo hapo hesabu zile utakazopata tukua. Lakini mwambie bwana zile zote uliokuwa benki ni atenka tukue nitakazo, haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwake hakuna hisabu, hakuna tumetukua kadhaa zimebakia kadhaa, asli huwa hakuna ulokitukua. Kwa hiyo huyu bwana asema mimi nimetazama sana waja, nikaona mtu akiwa na kitu kina thamani huangalia nikipeleke wapi, nikiweke sehemu gani kitakuwa safe, nikiweke gani, niweke sehemu gani kitabakia ni changu, hakitonipotea, sitokikosa. Nikaona kila awekapo bado hakiawa chake. So sehemu yoyote utakapokuweka kile unachokiona kina thamani hakijawa kuwa ni chako, ila ukimwekea, ukikiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa mimi kila nikipatacho nakipeleka kwa Mwenyezi Mungu nikakiweka, kwa sababu najua pale ndiyo kwanza ni hakika kisha kuwa ni changu. Pili, na uhakika kuwa hakipotei. Tatu, naengezewa, chaengezeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote yule atakayekutoa sadaka Mwenyezi Mungu huikuza ile sadaka. Wewe usione kwamba useme niliweka na milioni 1 mkenda, alhamdulillah zimekuwa milioni 2. Kwa Mwenyezi Mungu basi ni zaidi. Na za Mwenyezi Mungu sasa hazina wasiwasi, huna haja kwenda kuuliza fatwa, vipi bwana ile interest ya Mungu tukua. Akupacho Mungu huwa ni halali. Kwa hiyo tuangalie tuziekazo sisi zile tunazozithamini, twazieka wapi? Ni kweli tumezieka ni zetu au tumewekea warithi wetu? Chagua wewe mwenyewe. Ukiwa wajipenda wewe, jifanyie mwenyewe. Usingojee uwashiwe taa na aliyokuwa nyuma, maadamu waweza kuishika mwenyewe ukaiwasha ukapata kuona wewe mbele. Sije ungojee uko kaburini kisha umwambie undhuruna naktabis Min nurikum. Jamanini, fanyeni, si tuwasubiri, tutaka hono mwangaza. Tujengeni na sisi misikiti, tujengeni na sisi zisima, tujengeni na sisi nyumba za mayatima, tujengeni na sisi nyumba za wajane, tujengeni na sisi nyumba walosilimu. La, fanya mwenyewe na wewe waweza, uko hai. Usiwafikirie mawarithi wako kabla kujifikiria wewe mwenyewe. Jinaufaishe wewe mwenyewe mwanzo, kitakachobakia kisha yallah uangalie wale ambao kwamba wastahiki na wao kuwapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.